Thank you, Brother Francis, for leading us well and as well as the team. May the Lord bless us. Bwana akatubariki sote kwa jina la Yesu. Kama vile ulivyosema, this is a weekend to challenge our hearts to loving God. We are challenging our hearts to loving God. Whoever may be watching us online, I understand there are people who are following us, especially on the YouTube channel. We are gathering a people, a church that is outside of this building who follow us keenly. We appreciate you wherever you may be. We have a brother, a beloved brother in Ndumberi called David Kiarie Waninga, who follows us very keenly. Wherever you may be tuned or you may be able to see us later, please be blessed in the mighty name of Jesus. We love you and we appreciate you for fellowshipping together with us online. And whoever else may be in the houses, in the homes that follows us, we are here to glorify the name of the Lord. Thank you, Lord. Amen. Now, tunapoanza na I feel honored because mumekuja na Mungu anatamani roho iliyovunjika kuja kusikia. It is about the making of the body of Jesus Christ as we prepare for his return. Why are we gathering for the WEEKEND CHALLENGE? It is for preparing the body of Jesus Christ as we prepare our hearts for his return. Because when the Lord comes back, he wants to meet a people, a church without blemish or wrinkles or spot, a pure heart, prepared to see the bride. We have come to prepare. Tunakuja kutayarisha mioyo yetu. That's why we are challenging our hearts to love God within the weekend. So mnajua weekend inakuanga na mambo mengi, especially to the people of the world. Wanajua wanaitanga weekend, wanajua Friday, they call it Friday because the devil has deceived many in a joy that is very temporary, very temporary joy, but without a hope. So tunapokuja hapa kushukuru Mungu and to desire that atutengeneze, tumpende zaidi, we challenge our hearts to love the Lord the more. Lengo letu la kuja hapa is to challenge our hearts to love the Lord the more and more and to prepare our hearts for the second coming of our Lord Jesus Christ. Amen. That is why we are here. Now, before we call upon the minister of the day, there's a scripture I want us to read just briefly because our theme comes from Galatians chapter 5, verse 17. As I said, Galatians chapter 5, verse 17, concerning walking in the Spirit, walking in the Spirit, kutembea katika Roho, Wagalatia 5. Thank you, Jesus. Wagalatia 5 mstari wa 16 na 17. Wagalatia 5 mstari wa 16 na 17. Nasema hivi, wacheni nisome. Galatians 5:16 through 17 is our theme. There's a reason as to why we are having this theme, kwa sababu the ministry of the Holy Spirit has been put aside sana. The ministry of the Holy Spirit has been put aside sana. So we have a lot of salvation teaching, but putting aside the helper who is the Holy Spirit. So many people today are not excited concerning the issue of following Jesus because the helper is not inside of them, or the helper is not realized in them, or the consciousness of the helper is not in people. Watu wengi leo hawana furaha ya wokovu Kwa sababu japokuwa Roho wa Mungu aliwaokoa na yumo ndani yao, hawana ufahamu kwamba kuna mtu yumo ndani yao na anawasaidia. So tumepeana kichwa cha WEEKEND CHALLENGE hii kutoka kwa hii Galatians chapter 5 verse 16 through 17. Tusome. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Amen. That is our theme, which in English says, this I say, then walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lusts of the flesh. Verse 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Please underline those two verses because they are the basis of our theme for the WEEKEND CHALLENGE. Verse 16 and verse 17 of Galatians 5. This I say then, walk in the Spirit. Walk in the Spirit, just be aware. Walk in the Spirit, just be aware of the man inside of you as a believer. Be aware of the man inside you as the believer. Amen. Be aware at any given time of a man hidden in you to help you out in your Christian walk. Walk in the Spirit, and you shall not gratify, you shall not fulfill or gratify the lusts of the flesh. Now, there's a day tulisema hivi, the lust of the flesh must indeed come, whether you are born again or not. As long as you are wearing the body of the flesh, tamaa za mwili zitakuja tu, whether you are born again or not. Whether you are born again or not, there is an urge to gratify the flesh. When we speak about the flesh, we speak about the soulish man, the soulish man in a man, the place where there's a vacuum of the mind, the vacuum of the thoughts, the vacuum of the passions, passions of life, feelings, feelings. In as much as we are born again, there shall be an urge to gratify your feelings, the feelings of the soul. There shall be an urge, whether we are born again or not. Hallelujah. Are we together? I'm re-emphasizing the theme of the WEEKEND CHALLENGE before I call the minister. So, people of God know whether we are born again, a man may be born again, he has the flesh nature. The flesh nature does not necessarily mean sin. But it is that part that is provoked by sin. The flesh nature is not sin in itself, but it is that part in a man, the soulish part, which includes the mind, the thought, and the passions or the feelings, which are provoked, ama zile ambazo huchokozwa haraka ili mtu ajipate ameanguka kwa dhambi. So whether a person is born again or not, as long as you are wearing the body of the flesh, those passions will come. So what is the remedy ya kuzuia hizo passion when they come? Walking in the Spirit. Amen? Say walking in the Spirit. Say again. Now, walking in the Spirit is just being not walking as in walking. Walking is a word that is being used there to reveal being conscious. Know it in your heart that there is a man inside of you in the person of the Holy Spirit who helps you out to indulge the flesh. Kuna mtu ndani yako huja kuzuia nafsi yako isianguke.
Now, huyo mtu tumemkandamiza sana kama kanisa, tumehubiri wokovu sana, tumehubiri kufunguliwa sana, tumehubiri kunawiri sana, but huyo mtu msaidizi kidogo tumemweka pembeni. That's why I thought this theme is very important for us to continue with. Hallelujah. Are you getting the heart of the Holy Spirit? Yeah, kwa sababu my people, kama utajua hayo mambo, you shall know how to guard yourself. Because the Lord says, whoever has this hope to be like Jesus purifies himself just as he is. 1 John 3:5. 1 John 3:5. Then I call the speaker. Please, I'm laying a foundation for the WEEKEND CHALLENGE. I am challenging my heart. Challenge your heart also. 1 John 3, 1 John, 1 John chapter 3, verse 3. 1 John 3. Okay. Read. Let me read from verse 1 through 3 very fast. 1 John 3, 1 to 3. It says this. Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Verse 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Take note of that. Sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tuwajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. The last verse. Na kila mwenye matumaini haya, matumaini gani? Ya kumuona Yesu kama alivyo. Haleluya. Mwenye matumaini haya ya kumuona Yesu kama alivyo, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. And every man that has this hope in him purifies himself. Hallelujah. Kama uko na hope, kuna siku utamuona Yesu. What you do is not just to sit idle, ni kuwa na mikutano kama hii ya WEEKEND CHALLENGE so that you may purify yourself just as he is. The Lord Jesus is your mirror of purification. The mirror in which the way we look at our hair, we do our bodies before the mirror, before the mirror. Our mirror of purification, kioo chetu cha utakaso ni Yesu. Hallelujah. So everyone who has a hope to see Jesus the same way he is purifies himself just as he is. Take note of purifies himself. Kwa hivyo, there's a place where the Lord will purify you, but there is also a place for you to purify yourself. Kuna mahali sasa, it is your duty now, kama vile alivyo, not kama vile pastor alivyo, sio kama elder alivyo, kama vile Yesu alivyo. Now that will be the theme. I want us to pray for the minister of the word. So take note of why we are here as a WEEKEND CHALLENGE. We are challenging our hearts to purify our hearts just as he is. 1 John 3:3. Tuombe kwa sababu ya neno la Mungu. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru kwa sababu siku hii ya kwanza ya mkutano wetu ya WEEKEND CHALLENGE. Tunataka Bwana kujichunguza sisi wenyewe, kupiga moyo konde, kujichunguza mioyo yetu, Tukajipe changamoto ndani ya mioyo yetu kama hakika twajitakasa kama jinsi wewe ulivyo, maana wewe ndiwe kioo chetu. Umesema tembeeni katika Roho nanyi hamtatimiza kamwe mapenzi ya mwili. Tunapoenda kusikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako, tupe usikivu wa kweli ndani ya mioyo yetu. Ondoa kila hali ya udanganyifu wa uongo wa kufanya neno la Mungu likose kuonekana kama ni kitu tunapolisikia. Mtumie kama jinsi upendavyo, na watakaonena kesho pia uwe pamoja nao, na hata siku ya Jumapili uwe pamoja nasi. Maana ni kwa Yesu naomba na kuamini. Sote tuseme, tuunganishe mikono yetu pamoja tunapoalika mam atatuletea neno lile Bwana ametia ndani yake. Haleluya. Tumpe Bwana makofi. Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Bwana kwa nafasi hii ambayo ameifanya, kwa sababu yeye ndiye mwenye kila kitu na ana sababu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua ningehudumu, lakini Bwana alikuwa ameamua hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. And it is also a challenge. Bwana Yesu asifiwe. It's a challenge. I was not ready for it, but it has come. What do I do? I take the challenge. Bwana Yesu asifiwe. Na before pastor akuje, tulikuwa na challenge. Tulijichallenge wenye tulikuwa, tukasema tunahitaji soda 7. Na kila mtu amejaribu hiyo challenge na tumeweza kuitatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu challenge inakujanga ili tupatie nguvu, ituwezeshe kusonga hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. When a challenge comes, what do you do? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kabisa, what is a challenge? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza tuambia challenge ni nini? Mliambiwa kuna weekend challenge. Wewe ulichukulia kivipi? Ndugu Kim, ulisikia kuna weekend challenge. Ndugu yetu Francis anasema if you don't challenge the weekend, the weekend will challenge you. Wewe ulichukulia vipi? What is a challenge? Huh? Nani atatusaidia? Challenge ni nini? Challenge ni nini, Jerry? Inaku challenge. Mwende, wewe challenge unaichukua kivipi? Challenge, challenge. What's a challenge? Eh? One day we had a challenge kwa nyumba yetu. Tulikuwa watatu, mimi na Njeri na baba yake. Shadi alikuwa amelala na Steve ako shule. And we had a challenge. And the challenge challenged us. Praise God. Tulipata challenge, changamoto, ni changamoto, si ndio? Tukapata changamoto na ni usiku kitu saa 4. Saa 4. 3 adults. Tukapata changamoto. Hakuna chumvi. Hakuna chumvi. Duka zimefungwa. Mimi na Njeri hatuwezi kuomba chumvi. Ati twende kwa jirani tusaidie na chumvi. Hatuwezi.
Mimi kwanza siwezi kabisa kabisa. Kuna venye pastor alisema hiyo, tuachane na hiyo yake. What do you do in a situation like that? It is a challenge. Utafanya nini? Joji, utaenda kwa neighbor? Hakuna duka kwetu. Kwetu ni flat. Duka ziko huko kama Githurai. Na hiyo home yetu ingine iko huko chini. Saa 4 utafanya nini? Duka kwetu zinafungwa 8:30, kienda sana saa 3. Ninajaribu kukuonyesha what is a challenge. Sawa sawa. Na hakuna challenge unafaa kukosa kuitatua. Si kuna njia mingi za kutatua hiyo challenge? Yeah, unajijaza, unaenda kwa neighbor. Hujaiongea. Hujaiongea na huyo neighbor. Hujaimsalimia. Na utajijaza, uende umwambie nini? Nisaidie na chumvi. Fighting the challenge. Unaweza pia kuipiga venye tuliipiga sisi na Njeri. Tulisema ikulwe hivyo bila chumvi. Ha? Tunafanya mahesabu ya kuamsha mtoto amelala akatuombee chumvi. Sitawaambia venye baba alisema. But it was a challenge to him too. Kwa sababu alisema hawezi kuenda kuomba chumvi tukiwa. Mnajaribu kuona? It's a challenge. And challenges come to strengthen us. Praise God. Challenges are not about always winning. They are about growing, learning, and becoming stronger. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, becoming stronger. Juzi nilijipima na nikaona siku ingine tukakosa hiyo chumvi, ninaweza kujijaza. Ninaweza kujijaza na nigonge huyo neighbor, hata heri niende wa first floor. Niachane na huyo mwenye tunapitana hapo, niende chini. Nimwambie tafadhali tumepata kachumvi kitu kameisha. That is overcoming the challenge. Praise God. Even in our spiritual lives, we come through challenges. We go through challenges. When the challenge comes, what do you do? Na nilikuwa naongea na vijana hapa, ninawapatia ka challenge kamoja kamoto. Umeokoka, unampenda Yesu. You want to live a righteous life. Na umejipata kwa situation, msichana amekuja kwako, ama wewe ni msichana, kijana amekuja na amekatalia kwa nyumba yako. Lakini uko na jirani wameokoka. Imefika hata saa 5 ya usiku. Si watu wengi hulala hiyo masaa 5, saa 5:30. What do you do? This is a challenge. Praise God. Utafanya nini? Mwingine anasema nitamchukua kajuujuu nimtupe nje. Ukimtupa nje, wokovu wako hujauonesha vizuri. Si wewe umeokoka? Hujaonyesha wokovu vizuri. Albert, ulisema utafanya nini? Ulisema wewe utafanya nini? Yeah, it's a challenge. Unafanya nini? Si uende uite hawa mandugu watatu, mkuje mkuwe watano. Kwa hiyo nyumba hata mnaweza kukesha. Si ndio? Na most people wamejipata kwa hiyo situation na maisha yao ikakaa ni kama inaharibika ama inaenda venye inataka. Bwana Yesu asifiwe. Challenge inaweza kuja ikuinue, na pia hiyo challenge inaweza kukuangusha. And challenges will always come. Bwana Yesu asifiwe. Sunday nilikuwa hapa nikiwa mzima, lakini Monday nilikanyanga stairs hii moja, Nikaruka huko. Nikaruka moja, nikakanyanga hiyo huko mbele. Mguu ika. For 3 days nimekuwa nikitembea hivi hivi, leo nasikia niko sawa. That's a challenge. Praise God. When a challenge comes, what do you do? Utakaa hapo kweli? Utakaa hapo useme imekuja sasa kiende vile kitaenda? Praise God. Kuna personal challenges. Unaweza kuwa na challenge personally. Tuseme unataka kukimbia. Siku moja nilitaka kukua ninakimbia, nilikuwa nasikia na hema sana. Na nikawa nikiamka kukimbia kila siku, ninaamka kukimbia. It's a challenge. Nafika mahali unasikia ni kama sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. But because you want that fitness, itabidi ufanye nini? Uvumilie na ukimbie. You can have a habit, more so a bad habit. Unataka kuacha hiyo tabia, unang'ang'ana nayo, kuiacha inakuwa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. The same way in the spiritual realm. Kama saa hii ninaweza kuwapatia ka challenge. Nifanye ile pastor anafanyanga, nitakupea 50. Nikupe challenge nikwambie nani anaweza nipatia 10 memory verses. Ni nani? Ni nani? Challenge. It's a challenge. 10 of them. Tafanya haraka haraka mwende na hakuna kurudia. Mwende na Njeri. Let them take the challenge. Let them take the challenge.
Hakuna kurudia mtu. Hakuna kurudia mtu mwingine.
You just sema zako 10. 10. Ni mnihesabie. It's a challenge.
Genesis 1:1. In the beginning, God created the heavens and the earth. John 1:1. In the beginning was the Word.
Nani ananihesabia?
The beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
2.
John 11:35. Jesus wept. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Ephesians 6:1. Children, obey your parents in the Lord. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4:4. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Psalms 23. The Lord is my shepherd.
Zimefika 10. 9. 8.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures, leads me beside still waters. He restores my soul, leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen. Tumpigie makofi. Achia hapo, achia hapo, umejaribu.
Nimaliza.
Amesema ngapi? 14. 13. Psalms iko na verse 6. Tumpigie makofi Keti, umejaribu. See me after this. Mwende.
Matthew 6:33. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you.
Sema tu yenye iko kwa kichwa. Bora zifike 10.
John 1:1, John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. Philippians 4:4, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. John 11:35, Jesus wept. Hizo ni ngapi?
Hizo ni ngapi wahesabuji? 4.
Genesis 1:1. In the beginning, God created heaven and earth.
Zinafika 5. Tumpigie makofi. Hata uko na 50 kwa mfuko, nimeona uhitaji 50. Yeah. That's it, that's taking a challenge. Taking a challenge. Nilikuwa nataka mtu wa tatu, kama huyo angeweza, ningetafuta mwingine mmoja, kwa sababu tumesema it's not always about winning. Taking a challenge is not about winning. You can take a challenge na ukose kushinda, si ndio? Kama sisi si uliona tulikula chakula haina chumvi? Because tukutaka kuchukua hiyo challenge. So si lazima you win a challenge. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome Proverbs 3 verse 5 and 6. Nisiongee sana na siongei neno. Proverbs. Tulikuwa tunachukua challenge. Jane na Faye naona wamefika karibuni. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. The Bible says, trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Bwana Yesu asifiwe. Trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanzishiwa na Galatians 5, whereby tunaambiwa aje? What does Galatians 5 say, verse 16 and 17? Tuenende kwa roho na tutayatimiza mapenzi ya nini? Mapenzi ya mwili. Tuenende kwa roho na hatutayatimiza yaliyo ni mapenzi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Biblia inatuambia mtumainie Mungu katika kila jambo. Trust in the Lord in all your ways. With all your heart, trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When challenges come, when things are too hard for you, you are feeling you can't go, huwezi kuendelea, trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. With all your heart, with everything that is yours, trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo challenge nilikuwa nawapatia ya msichana amekatalia kwa nyumba ya kijana, ama kijana amekatalia kwa nyumba ya msichana. You can trust in the Lord. Munaweza kukaa. Si unamwamini Mungu? Lakini kwa sababu ya ushuhuda, you have to take risk. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchukue hatua, utafute usaidizi. Uambie fulani kuja unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia tumeanza na challenge ya kutaka kununua soda 7. Mtu mmoja anunue soda 7. Na tukaangalia, kumbe mtu mmoja anaweza kufanya hivi. Praise God. Na kama hawezi, unaweza kwenda kwa fulani mwambie niko na challenge hapa, nisaidie, tusaidiane. Niko na challenge, niko na challenge. Si kila mtu atakusaidia, lakini kuna ule atasimama nawe. Bwana Yesu asifiwe. So challenges ought to come. Na nimesema kuna personal challenges. Bwana Yesu asifiwe. Ni challenge kama hiyo, we mwenyewe ndio unataka kufanya kitu. Ninataka kwenda gym. Kwa gym unachoka, unachoka sana, lakini unang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kiroho, mimi Biblia inasomangwa na mimi sishikangi. Ukiniuliza wamesema nini, siwezi nikakwambia. That's a challenge. Praise God.
But you can win that challenge by kusoma mara mingi mingi, rudia hiyo verse mara mingi mingi, memorize that verse. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona Jerry amememorize 10 na? Yeah, hata wewe unaweza kumemorize. You can win that challenge. Praise God. Every challenge in life can be won. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi sema siwezi. Bwana Yesu asifiwe. You can push the limit. Kama umefika mahali ninataka kufanya hivi, ninataka kusave 100,000 within 10 months. 10 months zimefika, hauja save. What do you do? You don't quit. You push the limit. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tunakimbia, si tuko huku kukaa? Si nyinyi naona hata mjafika nusu ya ile miaka ya Mungu. Kuna mtu amefika hapa nusu isipokuwa mimi na pastor? Mama Sabina, umefika nusu? Bado. Bado. You have a long way to go. Why quit? Push. Jipatie nguvu. Useme nimesave 30 na 10 months. Nitajiongeza mwaka ingine ama miezi zingine 10. Nitang'ang'ana, nitang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Challenges, you are capable of winning challenges. Bwana Yesu asifiwe. They are about growing, learning and becoming stronger. Stay focused, support one another, one step forward, no matter how small. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua mbele, hatua tu mbele. Hata katika hali yako ya kiroho, in your spiritual life, kuna mambo tunang'ang'ana nazo. Ningeendelea kusoma hizo challenges, ungeona kuna emotional challenges. Something happened to you na unang'ang'ana, unang'ang'ana na hiyo inakutocha emotionally. Praise God. It is a challenge. You take a step a day. Unajaribu kusahau, unajaribu, unajisahaulisha. Bwana Yesu asifiwe. You take that challenge. Yes, it is an emotional challenge. It is a spiritual challenge. Praise God. Kuna kitu umependa kufanya, lakini umejipata unang'ang'ana, unang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moja huwa haihubiriwi hapa kwetu sana. Hiyo hatuhubiringi sana, lakini iko kwa Bible. Mambo ya kutoa. Unajipata uko na challenge ya kutoa. Praise God. You take that step, unajizungumzia. Unasema, nisipotoa nitakaa mahali pamoja. Praise God. Nisipojifunza kutoa nitakaa mahali pamoja, lakini nikijifunza kutoa nitasonga hatua. Praise God. Give and it shall be given unto you. If you don't give, do you think you will receive? That's a challenge. That's a challenge. Na ni challenge imekuwa ikifinyiria Wakristo, imekuwa ikifinya watumishi wa Mungu, kwa sababu wataki, wanaona nikisema nitakwaza watu, lakini unapoisema unaweza ukasaidia mtu akachukua that step. Praise God. Hallelujah. Tunasaidika. Isaiah 40:31. Tafanya haraka, naona time imeenda. Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40 verse 31. The Bible says, "But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Praise God. Wale wamtumainiao Bwana, wale wamngojao Bwana.
Nisome kwa Kiswahili. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamtumainiao Bwana, wale wamngojeao Bwana, them that wait upon the Lord. Praise God. Are you waiting upon the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ni kujichallenge. Katika hii challenge, let's challenge ourselves. Are we waiting upon the Lord? Are we waiting patiently upon the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Katika kumngoja Bwana hapa, there is a promise. Hautachoka, hautazimia, utapaa juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka ile wimbo Albert siku hizi ameacha kutuimbisha, kama tai. Eh? Utapaa kama tai. They shall walk and not faint. Watatembea lakini hawatazimia, wale wamtumainiao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Are we waiting upon the Lord? If we wait upon the Lord, He will renew our strength. Bwana Yesu asifiwe. I like this promise that my strength will be renewed. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yangu itafanywa kuwa upya ninapomngoja Bwana na kumngoja Bwana kwa subira, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wale wamngojao katika hali yoyote wanaomngoja Bwana hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. They will renew their strength. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible imejirudia mara mingi sana, kwingi sana utasoma Biblia ikituambia be strong and courageous. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na nguvu katika Bwana. Kuwa na courageous na Kiswahili ni nini? Ujasiri. Wacha tusome Joshua 1 verse 9. Joshua 1 and verse 9. Nani amepata Joshua 1 verse 9? Biblia inasema hivi, have I not commanded you, be strong and of good courage. Be not afraid, neither be you dismayed, for the Lord thy God is with thee wherever you go. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Be strong and be courageous, for wherever you go, the Lord will be with you. Bwana Yesu asifiwe. As you take and as you open up your mind about these challenges, tumesema challenges zitakuja. Nimewambia kuna emotional, kuna social challenges. You can have so many challenges in this life. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nyinyi ni vijana, sana sana kuna challenge iko hapa mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnaenda kuvuka kutoka kwa ujana kuingia kwa hii level ingine, kuna challenges. Bwana Yesu asifiwe. And you're supposed to be ready. You are supposed to be courageous. You are supposed to face the challenge as it comes. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri wa kuokoka na kumpenda Mungu, mambo yako inakuanga rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaongea hapo mbele na tulikuwa tunaangalia challenges zinafanya vijana hata wasikuje kwa meetings. Tuko na Wednesday fellowship lakini watu hawakuji. Inakuwa a challenge. Praise God.
Some are good challenges. Tuliombea kazi, Mungu amekupatia kazi, unashindwa kuacha ile kazi ukuje wapi? Kwa ushirika. Maybe inaweza kuwa ni mtihani. Mungu anataka kuona nikikubariki utakuwa na effort. Kuna effort utakuwa unafanya kufanya kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakuanga mzuri sana, na mi napendanga Mungu kwa sababu anasema he is a generous God. If you don't do according to the covenant you kept with God, atakukuta tu. Si tusaidiane? Tusaidiane. Nisalimieni. Msinichukie. Si ndio? Tusaidiane. Ukiambia Mungu nibariki na kazi, urudi upotelee kwa kazi, atakutafuta huko. So, taking the challenge is create your own time. Make sure you get some time to compensate. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kutembea vizuri na Mungu, tengeneza wakati wako na Mungu kwa sababu ni yeye amekubariki. That's a good challenge. Praise God. Uko shule unasoma, hauwezi kuacha classes ukimbie kwa fellowship, si ndio? But you can create some time and have fellowship with God. You can communicate with others. Juu kama kuna kitu kitatufungia baraka ni watu kulalamika juu yako. That's also a challenge. Hey, fulani alibarikiwa akamwacha Mungu. Fulani amepata kazi hawezi kujitolea. Unaweza kucompensate. You can take that challenge na isikuangushe. You take a step. Tumesema ukichukua hatua unaweza kusonga pole pole. Hatua moja, ukichukua tu hatua. It's about taking a step. Whenever you take a step, hapa nikisonga nyuma hivi siko mahali nilikuwa unless nitake kurudi. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, ningetaka tu kuwa encourage tunapoendelea na hii challenge, let's move forward. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tusikae mahali pamoja. If you are suffering loss, kama uko na hiyo challenge, especially tuseme umefiwa, kama sisi na Mama Sabina tulikapitia the other time, tusikae tu hapo. Mungu atusaidie ku overcome that challenge. We move on. Bwana Yesu asifiwe. We be courageous. Tukue brave. Ati mtu mwingine ambaye atapitia kitu kama hiyo, utakuwa na kitu cha kumwambia, utakuwa na kitu cha kumtia moyo, hautavunjika moyo milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa karibu kumaliza, niachie baba dakika kidogo. Tutasoma ya mwisho 1 Corinthians 9 in verse 24. Praise God. No, know you not that you which run in a race run all, run all, but one receives the prize? So run that you may obtain. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ati Biblia inatuuliza hatujui tukiingia kwa marathon kukimbia, tunakimbianga sisi wote, tuko watu wengi sana, tunakimbia towards the prize. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo tunzo ni mtu mmoja tu mwenye atashinda, ataweza kupata nini? Hiyo tunzo. So Biblia inatuambia tusikose kukimbia, wacheni tukaweze kukimbia towards the goal, towards the finishing line. Bwana Yesu asifiwe.
So that we may obtain the gift, the prize. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii safari ya wokovu, it is challenging. Iko na milima na mabonde, iko na kupanda na kuteremka. Lakini kwa sababu tunajua kile tunakimbilia, kile tunatarajia hapo mbele, wacheni wapendwa tujitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tujitie moyo, wacheni tujikakamue tukimbie, kwa sababu tukikimbia tutamalizia na tutapata taji ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiwaambia mambo ya transit kutoka ujana kuingia ile level ingine. Na juzi nilikuwa na watu, nilikuwa na msichana mmoja ameolewa juzi. Na huyo msichana alikuwa ananiambia, mdogo ako na miaka kama ya Njeri, lakini ako na mtoto wa miaka 2 na ameolewa. Hajaokoka lakini anaendanga kanisa. Saa zingine na saa zingine haendi. Praise God. Na wakati alikuwa ananipigia story yake, alikuwa ananiambia wao hupigana. Mwambia uko unafanya vizuri usipigwe. Hati kupigwa, kupigwa? Sio pigana. Hakuna kupigwa, nipigwe aje? Nitupigane. And I was like, the goodness of salvation, the goodness of investing in God. Bwana Yesu asifiwe. Musione kama ni bure kupeananga masaa yenyu kwa Mungu, kujitoa kwa Mungu, kungojea Mungu, kungojea the right time. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wale nilikuwa napeana challenge ya mtu ameenda kukatalia kwa wenyewe. Na wengi, hata wazazi wetu wengi walifanya hivyo. Alienda kutembea, kukakuwa usiku na akakuwa ameolewa. Kulikuwa usiku nikalala. Sasa kesho utaamka uende kwenyu ukaseme ulilala wapi? Si ndio? Utasema ulilala wapi? So inabidi ufanye nini? Uolewe. Ukiolewa lazima utakutana na consequences. Hakuna venye utahepa. Hakuna venye utahepa. Mtapigana, mtalala njaa. Utakataa kupika because you are not ready. Yeah? You are not ready for the task. Hujafunzwa ujue msichana ukiingia kwa nyumba, umekubali kuingia kwa ndoa, utakuwa unapika, utakuwa unafua nguo, unajua kuna watu ninaumiza hapo, utakuwa unapanguza viatu. Utakuwa unapika chai, maji ya kuoga utapeleka kwa bafu. Haukufunzwa, haukukomaa, haukufika mahali pale unasikia I'm ready for it. I'm ready for it. Na sasa ukiingia huko ukatae kupeleka maji ni makonde. Utapigwa mangumi kwa sababu you are not ready for the task. But if you wait upon the Lord, ufanyiwe kazi. Hata vijana hamna bahati. Kama huyuko tayari, ninataka kutengenezwa nywele na hauna pesa. Ninataka kwenda makucha, unaniambia hauna, hauna, na niko na miaka 21. Unaona nitavumilia kweli? Nitavumilia? Utavumilia. Ati ninakunywa chai haina sukari na niko na bwana. Nafua nguo na maji haina sabuni. Bwana hawezi kunipea sabuni. Bwana Yesu asifiwe. That's a challenge. Lazima ufike mahali unasikia niko tayari kununua sabuni kwa hii nyumba. Praise God. Na hawa wenyu ni majenzi, wanataka washing machine, wanataka dishwasher. Kevo anataka, hataki kuosha vyombo, ako na makucha. So it is about waiting upon the Lord Waiting patiently, kutia bidii, kujipanga, na ili challenge inapokupata, unapoingia kwa challenge, unakuwa uko ready. Bwana Yesu asifiwe. It is not a bed of roses. Hata nyinyi wasichana mkisikia nikisema hivyo, kuna wakati kutakosekana. Utafanya nini? Lazima uwe patient. Lazima uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Let's take the challenge as it comes, especially in the service of God. Nilikuwa nakumbuka mtu alitufunza mambo ya kuinvest kwa Mungu. Utakapo invest kwa Mungu in due time. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kuna mama alianza kuwekea mtoto wake 100 bob per month. Mtoto akiwa na mwaka mmoja. Huyo mama ni rafiki yangu. Kwa sijui aliniambia hizi zinaitwa aje hizi, zinaitangwa nini? Money market. Hizo za money market hizo. Akawa mwaminifu 100 bob. Ile kidogo anaweka ni 100. Huyo kijana alifika 19 years, anaenda university. Baba hana kazi, mama anafanya biashara ndogo ndogo. Ule mama alienda kwa bank akapata kuna half a million kwa bank. Hata hakuwa anatarajia, juu anawekanga tu aweke. Anawekanga tu, bora alisema I'll be faithful in this because of my son. So, si mtu ameingia university bila stress. So, ukiinvest kwa Mungu, you invest your time in God. Usione ni bure. Usingoje kuwa rewarded by men. Just wait upon the Lord in due time. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuwa umevuka kiwango kingine, wakati utakuwa uko kwa ndoa, utakumkumbusha Bwana, kuna kitu nilifanya, and he will come through for you, and he will lift you, and he will bless you. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni wapendwa, tukimbie kwa hii vita. Hata wale tuko kwa hii safari tumesonga songa, bado tunamtumainia Bwana, bado tunaonanga Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akiniambia story ya vile huwa wanapigana, nina flashback, ninaona 23 years na sijawahi gongwa. Bwana Yesu asifiwe. 23 years in marriage na sijawahi pigwa. Na huyu aliniambia wamalizangi siku mbili. Wamalizangi siku mbili kama wajafight. Kwa sababu walijiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tumwachie Bwana atuongoze. Wacheni tumwambie Bwana tusaidie. When the challenge comes, nijue venye nitadeal na hii challenge. Nijue vile nitasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe tamaa, the lust of the flesh. Oh? We trust in God with the whole of our hearts. We lean not in our own understanding. Bwana Yesu asifiwe. Tukiambia Bwana atuongoze, atatembea nasi, atatushindania, mambo makubwa yataonekana katika maisha yetu, tutakuwa mwangaza kwa ulimwengu. Watu watakuwa wanatuangalia wanasema, ule kijana nilimjua na sasa ona mahali Mungu amemfikisha. Bwana Yesu asifiwe. May God help us to win in these challenges. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishindwa, tukilemewa, Bwana atusaidie kusonga mbele, tusianguke, tusirudi nyuma, lakini tusonge mbele, tuweze kushinda ile challenge, kwa sababu kuna taji ambayo Bwana ametuwekea hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Are we ready for the challenge? Are we going to run away for when the challenge comes? No. Tusitoroke challenge inapokuja. Let's face the challenge. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia kwa gari, unatarajiwa kuenda mahali kwa mkutano. Tuseme wewe ndio ulikuwa uchee mkutano na kumekuwa na jam. That's a challenge. Bwana Yesu asifiwe. What are you going to do? A challenge has come. You have to face it. Praise God. You have to face the challenge. Hizi zilikuja.
Delegate haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mtu anapatikana, delegate. Hiyo pengo iweze kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuendelea zaidi ya hapo. Nilishikwa off guard, lakini I hope mmesaidika. Kuna mtu amesaidika? Kama umesaidika niinulie tu mkono. Nikikuuliza kama kuna kitu umeget utaniambia? Utaniambia? Pastor, umeshika nini? Take the challenge. Utawaambia, Georgie, umeshika nini? Ni encourage tu nikienda kuketi. If you wait for the right time. Ukiingia ukiwa mtoto pale mtapigana. Lakini if you wait for the Lord patiently na uliinvest kwa Mungu, uliinvest kwa Mungu, si ndio? Sasa unapigia mtu nini? Utapigia mtu nini? Kuna haja ya kumpigia kweli? Hakuna haja ya kumchapa. Mnaongea, mnasikizana, na kwa sababu mliomba Mungu lazima ataingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Kevin, ni encourage, umeshika nini? Amen. Tunapomalizia lazima tutapata ile tunzo. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Karibu.
Hey, tuchangie mama makofi. Hiyo ni makofi ya kuchangia mtu ambaye I believe the two people waliosema memory verse vizuri watapewa, na I believe that kwa jina la Yesu. Amen. So don't lose hope. You did very well, Hilda and Sister Mwende. Now, what is our theme? Mnakumbuka theme yetu? What is the passage of our theme for this weekend challenge? Galatians 5:16 through walk in there and you shall not fulfill or gratify the lusts and the desires of the flesh. Now, my people in the Lord, three things I've learned. Number one, please, the things of the Spirit, be determined to do them. Whatever you do unto the Lord, as Kevin has put it, chochote unachofanya kwa sababu ya Mungu, fanya with an intention of win of a winner, like the one who is running a race to receive a prize. Don't be lazy concerning spiritual matters. Katika challenges zote ameongea kuhusu emotional challenges, social challenges, na zaidi sasa mimi nasisitiza spiritual challenge. Amen. Spiritual what? Kwa sababu when we overcome spiritual challenge, mtoto wa Mungu, the things that she has mentioned zinaonekana ngumu kwetu zitakuwa rahisi. Wakati ameongea kuhusu expectation za, kwa mfano, kwa ndoa, kwa hii kizazi kiko saa hii, kama saa hii vile amemention expectation za ndoa, ati if you are not psychologically prepared, utajipata you are not prepared to serve the other partner, ama to be served, ama vice versa, you shall be easily offended, kwa sababu ni kitu ambayo haiko ndani yako. Prepared psychologically, ametumia mfano wa The normal chores ya husband and wife, what they do, and you are not used to that. Na umeingia katika kwa mfano katika ndoa, na you are not used to kufulia mtu nguo ama kuoshea mtu vyombo. If you may have a challenge even sai kuosha vyombo as a person, for example, now you have a challenge just to pick vyombo kwa meza wewe mwenyewe as at now, uende tu uoshe, unazaziacha hapo zilale. What if now there's a person unaishi na yeye kwa nyumba? Okay? I'm just giving it as an example. Leave alone hata mambo ya kupiga viatu rangi. Leave alone mambo ya kupiga viatu rangi. Hiyo hata ni mbali sana. Wewe mwenyewe tu ile personal hygiene ya kusema niondoe hii nipeleke, hazitalala, lazima nizioshe. You have a problem. What if now you have another person? What if another person would come? That's why I'm saying social challenges, physical challenges will be tackled by the spiritual, you winning the spiritual warfare, you winning spiritual challenge. Kwa sababu kama vile tumesomewa hiyo First Corinthians 9:24, that whatever you do, na hapa Paul anaongea katika context of the realm of the spirit, whatever you do, anapeana mfano wa race, vile whoever runs hakimbiangi tu kwa sababu ya kukimbia. Lengo la yule anakimbia ni apate tuzo. So whatever we do in serving Christ, do you do it for the yeah, just doing it, ama do you do it that one day utavikwa taji isiyoharibika? Do you do it knowing intentionally, I'm doing it that the Lord may crown me as one of the best among the best? Sababu if that challenge ya kuonanga mambo ya Mungu tunaonanga tu, tunachukua mambo juu juu, tutakuwa na very lazy people who can pray, lazy people to study the Bible and read, lazy people to testify, lazy people to do anything unless they are pushed. There is a friend of mine, a dear friend of mine. Do you know leaving certificate? The boy was too lazy to do anything. Hadi leaving certificate yake, the headmaster aliandika hivi. Imagine leaving certificate ya form 4. Comment the head teacher, at this boy cannot do anything unless pushed, unless forced. The word was forced. Na kapiga muhuri ya shule, na kapiga sign. Na kasema ana write, anaongea kuhusu the truth, though he is a headmaster of a school. Amen. So the things that she has mentioned may seem like fictional, but you shall be able to overcome every challenge of life if you are grounded in the faith. If you are grounded in the faith. If you walk in the Spirit. If you do anything with determination as pleasing the Lord, as pleasing the Lord, not man, but as pleasing the Lord, not man. So, as we come to the conclusion of today's lesson, ama today's topic that we've learned, another thing nimesoma personally, according to that Isaiah 40 verse 31, determination of spiritual activities will never wear you out. Chochote unachofanya kiroho, unto the Lord, you'll never, haitawahi kukumaliza ama kukuchosha ama kukudunisha, kwa sababu imeandikwa wale ambao wanamtumainia Bwana wenyewe watafanywa upya nguvu zao, watajitia nguvu katika Bwana. They shall never be weary. Hakuna vile utaongoza wimbo hapa, hakuna vile utahubiri hapa, hakuna vile utaosha kanisa hapa, urudi useme, na hii kazi Me, I am beginning to be tired. Whereas that could be in the physical nature, but because of wanting to please the Lord, utajitia nguvu ndani ya Bwana, hautachoka unapokimbia wala hautazimia unapotembea. That is a promise from the Lord. There's no way utatumikia Mungu watu waseme na kweli, hata wajaposema hii ni kama kujitesa, unajitesa, you shall never see that kama kujitesa. Utaona kwamba you are, in fact, attitude yako ni fly high, high, high as an eagle to please him that redeemed you and made you to be free. Hallelujah. So, as long as we are serving the Lord, we shall never be tired. In as much as we may wear out in the physical realm, but spiritually, we shall strengthen our hearts in the Lord. Na ya tatu, just as the Lord has said in John chapter 5 verse 19, whatever I do not do anything except that which I see my Father doing. Now John chapter 5:30, of my own I cannot do anything except that which I see my Father doing. I cannot speak anything except that which I hear my Father speaking. Trust not in your own understanding. In all your ways, trust in the Lord, in whatever you do. Hapo, that's a very big challenge. Kumtumaini ya Bwana katika kila jambo. Hiyo Proverbs chapter 3, 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not unto thine own understanding is a real challenge. Kutumainia Mungu kwa roho yako yote is not easy. It is a challenge. We are challenging our hearts in this weekend. Amen. Bwana tubariki sana. So tomorrow, the minister who is coming to preach tomorrow, there's a minister who was supposed to come today. He isn't able to come. The minister coming tomorrow is a very time-conscious minister. Please let us be started at 4:30 so that by 7 we shall be done. If we tukienda sana. Or about a quarter to 7. He keeps time sana, sana, sana. Please, by 4:30, my people, let us just be starting off. Akija kesho, we be ready to receive him because I know he will come. Amen. Yeah. Tusimame tuombe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Thank you, Lord. Just open your heart and your mouth. Tell the Lord, Asante. You are ready to learn a new thing. You shall be determined to serve the Lord with all your heart. You are challenge your heart this weekend to learn something that you never knew before. Challenge your heart. Let your heart be challenged that iinuke mahali ambapo haikuwa imefika hapo mbeleni. Thank you, Lord. Set goals in your heart. Set one goal, at least one goal, that at the end of this weekend challenge, I shall be able to do this one particular thing that has been an obstacle over my life in the mighty name of Jesus. I shall overcome the spirit of lack of understanding. I shall overcome the spirit of self-dependence. I shall overcome the spirit of self-dependence. I shall not trust myself again, but I shall learn to trust him that redeemed my heart. That is a real challenge. That I am determined to do anything to the glory of God, not haphazardly, but as one runneth a race to win, to receive a crown, so I challenge my heart to love the Lord in such a manner that I shall be crowned for victory in the mighty name of Jesus. Santi yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe, wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Sema wewe, wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Oh, wewe,
Wewe
ni Mungu wetu,
ni Mungu
unayeweza. Imba wewe,
Wewe
ni Mungu wetu,
ni Mungu unayeweza.
Unaweza, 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 unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Bwana,
unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Tuamini na tuombe wote kwa jina la Yesu. Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumekuja kujitia nguvu mpya mahali hapa. Tumekuja kupaa kama jinsi tai anavyopaa, ili tusihesabu mahali tulikotoka, tuhesabu mahali tunakoenda, tukajipe nguvu mpya. Mahali tumesikia uchovu hata katika mili yetu na katika roho zetu, tunakuja kujipa changamoto mpya kwamba hakika sisi ni washindi wa kushinda safari ya mbinguni. Tutatuzwa vizuri tutakapomaliza safari kwa usalama. Hatufanyi mambo haya kwa sababu ya kufanya tu, bali tunayafanya kukufurahisha wewe Bwana, tukiwa na nia ya kukupendeza Bwana, bila kushurutishwa na yeyote yule, bila kulazimishwa. Kujitoa kwetu na kazi yetu katika Bwana sio bure, ina malipo makuu. Hatutazimia wala kukata tamaa. Ninaombea nafsi iliyosikia kuzimia, ninaombea nafsi iliyosikia kukata tamaa ikahuishwe tena usiku wa leo. Thank you, Lord. May this heart be charged unto the Lord. May this spirit be charged anew in the Lord. May this heart be awakened afresh in the Lord. May there be a new determination to loving the Lord from the bottom of our hearts. May there be a zeal of the Spirit within each one of us. May the zeal of our Father dwell inside of our inner man, just as it were with you, the Lord Jesus Christ.
Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Baada ya mkutano huu wa siku 3, hakika tunasema umekuwa pamoja nasi. Bariki kila aliyekuja na asante kwa kila mmoja. Sio bure masaa yetu kuwa mahali hapa. Tunapoachana, tunawachana kimwili, ila roho zetu zikawe pamoja, maana ni kwa Kristo Yesu twaomba na kuamini.
Amen.
Sote na tuseme
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Tupe Bwana shangwe.
Hallelujah.
Please let us learn as the servant of the Lord has taught us to be giving. Doesn't matter how much you have. Please let us practice what we learn. Wherever we have a fellowship like this, of this nature, learn to be a giver so that the Lord will bless you. It is good to give, wapendwa. We are not giving the Lord because he is poor. We are giving him as a sign of appreciation that the Lord has blessed us with life eternal. Amen. So I pray, Brother Kevin, tuweke hapa tupate kutoa. Even tomorrow we shall also give katika jina la Yesu.